Act to prevent abuse of process and ensure justice is not only done but seen to be done. Lakini pia nimebahatika kupata authority nyingine ya Jamhuri dhidi ya Mohamed Saidi Matula, reported ya mwaka 1995 TLR namba 3, ambapo Mahakama ya Rufani ya Tanzania iliona, it observed that inherent powers are essential to fill gaps where the statute is silent, na ikasema kwamba inatumika kunapokuwa na fair trial na procedural justice. Swali linalojiuliza ni hili kwamba je, katika shauri hili mahakama iliyopo ilionalo mezani kwake itumie inherent powers ilizonazo kumfutia shtaka linalomkabili mshtakiwa la uhaini na kumwachilia huru, yaani kumacquit kama alivyoomba? Kama nilivyosema awali, mahakama zetu ni za kisheria ambazo zinaongozwa kwa mujibu wa sheria, na chochote inachokifanya mahakama lazima iwe kwa mujibu wa sheria, iongozwe kwa kifungu cha sheria au kwa maamuzi ya mahakama za juu. Kwa hiyo maombi ya mshtakiwa ameyaleta kwa kutumia kesi mbili ambazo zinaeleza namna ambavyo mshtakiwa alifutiwa mashtaka na kuachiliwa huru kutokana na upande wa jamhuri kuendelea kuahirisha shauri bila sababu maalum. Hiyo kwa lugha nyepesi naweza kusema kwamba mshtakiwa ameleta maombi ya kuomba kumfutia mashtaka kwa kutumia case laws. Case laws au precedent, it becomes binding in a court of law in Tanzania basing on the doctrine of stare decisis au precedent.
Case laws
It becomes binding in a court of law in Tanzania inaitaka mahakama kufuata maamuzi ya mahakama za juu yaliyotolewa in a court of law, lakini hasa pale ambapo kunapokuwa na facts and legal issues are substantially the same.
na kanuni. This legal principle requires courts, basing on the doctrine of stare au precedent yaliyotolewa zamani. This legal principle.
I repeat, in Tanzania, a precedent becomes binding in a court of law based on the doctrine of stare decisis, which means to stand by things decided. That's the meaning of stare decisis. And this legal principle requires courts to follow the decisions, precedents made in earlier cases by superior courts, particularly where the facts and the legal issues are substantially the same. Emphasis is mine. Where facts and the legal issues are substantially the same.
Kanuni hii ya kisheria inayotumika katika Tanzania, and this legal basis for binding precedent, imetoka katika common law ambayo ilitolewa katika sheria za Uingereza wakati wa ukoloni, na tukaichukua tukaiweka katika sheria yetu, the Judicature and Application of Laws Act JALA Cap 358 Revised Edition of 2022, ambayo katika kifungu cha pili kifungu kidogo cha tatu inasema the received laws of England shall be in force in Tanzania insofar as the circumstances and the people of Tanzania permit. Sasa ili the precedent iweze kuwa binding, yaani maamuzi ya mahakama ya juu yaliyotolewa awali yaweze kuibind mahakama ya chini, kuna vitu kadhaa ambazo vinatakiwa vitimilike. Moja ni hierarchy of courts, kwa maana maamuzi ya mahakama ya rufani yatakayotolewa yataifunga maamuzi yataifunga hata mahakama kuu na mahakama za chini zitatakiwa kuyafuata. Maamuzi yaliyotolewa na mahakama kuu, mahakama za chini, mahakama za kimkazi za wilaya na za mwanzo yatafungwa, yatapaswa kufuata. Yatapaswa kufuata. Lakini sharti ni lazima, ninarudia, where the facts and the legal issues are substantially the same. Hili linapaswa linaiguide mahakama hii. Kwa hiyo moja ni hierarchy of courts, lakini pili ni ratio decidendi, sababu ya maamuzi. Ni kanuni tu ya kisheria, yani ndio ambayo itatumika kufanya maamuzi kwa kutumia maamuzi yale ya mahakama kuu.